Kuna mfalme mmoja alitaka kufanya majaribio katika mji wake kujua baina ya hao watu wawili, hasid na bakhili, nani mbaya zaidi. Akatangaza kwamba kila mtu afikirie anataka nini katika maisha yake. Anayetaka nyumba, anayetaka farasi, anayetaka nini, aje kwangu, lakini asije peke yake, aje na mwenzake aombe farasi. Nitampa farasi, na yule alokubali kushikwa mkono nitampa farasi wangapi? Wawili. Watu walimiminika kwa mfalme mpaka mwisho wakabaki namba mbili peke yake, albakhil walhasid. Hivi vidume vikasema, manake bakhili asema mimi nikiomba si yule mwenzangu atapewa mbili, mimi nitapewa moja, nitasubiri mpaka nipate mtu wa kunishika mkono. Hasidi akamwambia utajua hujui, watakushikwa mkono wewe, nipo. Watu wakapelekana, mwisho wakabaki hawa wawili. Hasidi akamwambia twende bwana. Bakhili akamwambia utaomba wewe? Nitaomba mimi, wewe acha wasiwasi, utapata mara mbili wewe. Walipoingia Hasidi alimwambia mfalme, naomba utoboe jicho langu moja, maliza hii, pita nalo hili. Ina maana mwenzake atatobolewa mangapi? Tumeelewana? Mtu mbaya sana, na ndilo gonjwa la kwanza duniani. Shetani amekuwa ni adui mkubwa kwa sababu ni hasidi mkubwa wa mwanadamu. Na ingekuwa afadhali hasidi huyu hataki mwanadamu apate kitu katika dunia, shetani hataki uipate janna. Sasa kama una ugomvi wako, pambana na shetani. Wacha kugombana na jirani, wacha kugombana na mfanyabiashara mwenzako. Siku hizi mpaka mashehe pia wagombana, si ndio? Sasa kama nyinyi mtagombana jamani, idha kana rabbul baiti bitabli dhariba, Ikiwa baba mwenye nyumba apiga ngoma, fala talumanna sibyana idh yarkusu. Waarabu wasema usimlaumu mtoto akirukaruka akicheza, kwa sababu ngoma inapigwa naye. Tuko pamoja jamani?